Awesu, Awesu, umemuona wewe?
Ehe. Eh?
Yule ndio anaitwa Awesu.
Tuangalie kamera sasa, eh?
Yule ndio Awesu ambaye alikuwa yuko tayari kuacha mpira kwa ajili atakayete atakayemzuia asicheze ndani ya klabu ya Simba. Umemwona hapa, ulimemwona hapa, uwanja mzima umemwimbia Awesu, Awesu.
Alikuwa bora aende Zanzibar akavue samaki. Eh? Eh? Eh?
Niliwaambia leo mwalimu akimpanga atatupa burudani. Wao, bonge moja ya midfielder.
Dokta.
Niliwaambia Awesu ni kiumbe cha maajabu, unaweza ukamswichi kutoka kule defensive midfielder akawa center midfielder au akawa playmaker, kiungo mchezeshaji. Leo umemwona mwalimu amempandisha eneo la juu, amekuwa very certain, ni zaidi ya chui mwenye njaa kali kwenye jangwa la Sahara. Awesu, umeona namna ambavyo ameshape the team and wow, umeona leo tunaondoka na furaha wana Simba.
Dokta, mbona hii Simba kama inatisha?
Hii Simba hatari kaka.
Eh?
Kuna mfumo mwalimu amenichezeshea pale, mfumo wa 4-3-3 kule kipindi cha pili, kumuingiza Awesu, Augustine Okejepha na Debora Fernandes Mavambo mwenye mpira wake huyo, goli pasa kiutamu. Ukiangalia ana rotate Dibra alikumbusha Cesc Fabregas au Xavi Iniesta Hernandez miaka hiyo, hata sasa hivi umemuona mtoto pale rotate.
Anapiga kazi tu.
Wow, bonge moja mchezaji Dibra Mavambo, yule ndio next MVP.
Eh?
Lakini leo wana Kinondoni wamejua kwa nini Awesu Awesu, tuliongeza hela ambayo walikuwa wanaitaka kumsajili Awesu Awesu.
Watu wakajua kipindi cha kwanza mtashinda kamoja tu kale.
Ah,
Walishaanza maneno mtandaoni.
hii Simba hatari brother.
Eh?
Hii Simba mpira unaopigwa hapa ni mpira wa chuo kikuu kabisa, ni mpira wa chuo kikuu, mpira wa darasani, entertain football, yani ni mpira wa burudani.
Unawazidi hata wale. Unawazidi hata wale.
Hapo wote tumejisikia vibaya baada ya refari kupuliza kipenga cha mwisho mpira kumaliza. Tuitamani mpira uendelee kwa sababu ya raha ambayo tumeipata.
Hamkutaka uishe.
Akigusa mpira Debora Fernandes Mavambo, unasikia chips tunakanga jukwani wao. Akigusa mpira mtoto wa Kinondoni Awesu Awesu, una enjoy football. Akigusa mpira yes Mzamiru Yassin, unasikia raha. Kwa hiyo ni timu ambayo of course tumefanya maboresho makubwa na leo tulipa hapa mechi yetu ya kwanza bao 3 alama 3, tupo kileleni.
Ubingwa upo.
Ubingwa upo kwa timu hii kaka, kinatoka chuma kinaingia chuma. Mwalimu amemtoa Jean Charles Ahoua akaniingizia mashine Awesu Awesu kwenye lile eneo ambalo alikuwa anaona kabisa watu wamemfanyia good marking. Wa Tabora United walikuwa wamemfanyia ile man to man marking, good marking, zone marking. Jean Charles Ahoua alikuwa anashindwa kwenda mbele kufanya deliverance, maana yake kutengeneza mashambulizi au chance kwenye eneo la mbele. Mwalimu akaona hapana, kwa sababu mchezaji huyu ameweza kummark, hawezi kurotate na hawezi kuinufaisha eneo la mbele. Na ndio unaona mtu kama Steven Desse Mukwala alikuwa anahangaika kushoto na kulia, hapati mipira kwa sababu feeder, yani mlishaji, alikuwa hawezi kutimiza jukumu yake. Ndio maana mwalimu akaamua kufanya tactical substitution, akamuingiza mtu mmoja anaitwa Nobody Can Stop Reggae, Awesu Awesu, mwana wa Kinondoni, kamwambia kakae juu pale, kakae juu pale kuna eneo la cycle arc, maana yake kuna ile half space kaitumia vizuri, ile one third ya uwanja. Wewe ndio huo mwalimu wao, na uchukue kalamu na karatasi ndani ya lecture room pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, uwafundishe mpira huru, na ndio umeona
Kwa hiyo wasitegemee kitu msimu huu.
kaka, hii Simba ya moto bros.
Eh?
Hii Simba ya moto kaka, umeiona Simba hatari kabisa, mpira mzuri, kashata, biriani, chocolate, kasambusa zote zinalika hapa ndani ya Kinondoni Complex. Yani enjoy football. Weekend ya leo imekuwa bora sana. Mimi niende wapi? Siwezi kwenda klabu wala beach kidimbwi. Hii ndio beach kidimbwi kabisa.
Dokta, mimi nikushukuru sana.
Kila la heri mwanangu.
Master.